Tunaomba wale vijana walioandaliwa taratibu tuendelee na zoezi. Wengine watabeba meza kutangulia nayo.
Halo, halo, halo. Bana, kama unavyotazama hapo mpenzi mtazamaji wa Kaskazini Online TV, tuko kanisani, kanisa la Roma Salasala, ambako ndiko tukio la kuuaga mwili wa marehemu Golden Mponda maarufu kama Godzilla. Zoezi linaendelea sasa hivi kama unavyoona kupitia runinga yako ya Kaskazini Online TV. Kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho kama tulivyokuahidi toka tulivyopata taarifa ya kifo cha Golden Mponda aka Godzilla, tukaanza kukupa taarifa na tukakawaidi kwamba hatutakuficha chochote kwenye hili. Sasa leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa pili 2019, sasa hivi unavyoangalia ndilo zoezi ambalo linaendelea sasa hivi kuuaga mwili wa Godzilla. Hivyo kuwa na sisi moja kwa moja kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa tukio hili. Tuko ndani ya kanisa la Roma Salasala. Zoezi linaloendelea sasa hivi ni ibada ambayo watu wote wamesimama kwa ishara ya kupokea maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Baada ya hapo zoezi la kuuaga mwili litakwenda kuanza. Baada ya hapo tutaelekea kwenye viwanja ambapo vimewekwa maalum sababu ya kuaga mwili huu wa Golden Mponda aka Godzilla. Na baada ya kuuaga mwili tutaanza safari ya kuelekea Kinondoni makaburini sababu ya kuhifadhi au kuhifadhi mwili huu wa Golden Mponda maarufu kama Godzilla, jina ambalo alilipata sababu ya mziki wa Bongo Flava. Jamaa alitutoka tarehe 13 2019 mwezi wa pili, na baada ya hapo tukawa tunakuletea kila kinachoendelea msibani kuanzia nyumbani kwao Salasala na mpaka sasa hivi tuko ndani ya kanisa la Roma eneo za Salasala. Kuwa na sisi Kaskazini Online TV sababu vitu vyote vinavyoendelea msibani tunakupitishia hapo. Asante kwa kuitazama Kaskazini TV.
Bwana awe nanyi.
Mtakatifu, Mungu milele na milele. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu. Tumsikilize.
Sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huo uweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Neno la Bwana.